Naam, karibu sana katika zile taarifa zetu mbalimbali ambazo tunaendelea kukusogezea pale ambapo tunapata wasaa kukujuza zile zote za kimichezo pamoja na burudani. Ikiwa bado tunaendelea kukuletea yale yote ambayo yanaendelea kujiri na yale ambayo yanatarajia kujiri katika vilabu mbalimbali barani Afrika. Kubwa zaidi ni tetesi za usajili mara baada ya wachezaji mbalimbali kuweza kutimka katika vilabu vyao vya awali na kuweza kufikia kule ambapo wanastahili katika gurudumu hili la kimichezo. Tukiendelea kuangazia hapo hapo katika tetesi za usajili hapa barani Afrika, twende moja kwa moja ndani ya klabu ya Wekundu Msimbazi Simba, ambapo tumepata taarifa ambayo Simba imepokea ofa kutoka klabu ya Al Ahly ya Sudani kumtaka Pape Ousmane Sakho, lakini mpaka sasa bado haijaamua imuuze star huyo ama la, ambapo imekuwa ni miongoni mwa vitu ambavyo Simba wamekuwa wakikivitafakari na kutafuta ufafanuzi na kuendelea kujiuliza ni kweli wanapaswa kwa sasa hivi kumtoa mchezaji huyu Pape Ousmane Sakho ambaye katika mashindano ya CAF au michuano ya CAF aliweza kuleta kilicho bora zaidi na kuonesha kile ambacho yupo nacho. Lakini pia ikumbukwe kwamba Pape Ousmane Sakho ni miongoni mwa wachezaji au nyota ambao wamekuwa waking'ara zaidi ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba katika dirisha kubwa la usajili ambalo liliweza kupita na yeye kuweza kusajiliwa licha ya kutokupata ushindi dhidi ya Ligi Kuu Tanzania Bara ya NBC, ambapo Simba wako nafasi ya pili na huku Young Africa wakiwa tayari wamekwisha kuchukua kombe lao na kuendelea kushangilia, huku pia Al Ahly ya Sudan ikiendelea kumtaka mchezaji huyu ambaye ni Pape Ousmane Sakho. Tumeweza kutafuta mazungumzo na baadhi ya viongozi. Miongoni mwa viongozi hao tumeweza kumpata CEO Barbara Gonzalez kuweza kuzungumzia hili, na ameweza kusema kama hilo jambo lipo basi hakuna shaka wanaendelea kulifanyia mazungumzo. Kikubwa wao wanachokiangalia na kukitazama ni maslahi ya timu na maslahi ya mchezaji husika ambaye atakuwa tayari kuondoka ndani ya klabu, basi inshallah wanaweza kumfanyia wepesi katika hilo. Basi nasi endelea kututazama na kutujuza taarifa mbalimbali kwa kutuandikia maoni yako na comment yako katika kurasa zetu mbalimbali za Facebook, Instagram pamoja na Twitter kwa jina hili hili la Extra Online TV ili kuendelea kuzipata taarifa zote ambazo tunaendelea kukujuza na kukuhabarisha.